Wakati ambapo mimi nilitoka jela, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisafiri kutoka Nairobi mpaka Mavueni na akaja New Life. Hakukuwa na kiongozi yeyote ambaye alitamani kuja kujua ukweli na kutathmini kilichofanyika na yale yaliyoko hapo. Hakuna mtu tofauti na babangu wa kiroho Bishop Pius Muiru na wachungaji wake ambao ni ndugu zangu. Lakini Mheshimiwa Raila alichukua baadhi ya viongozi akaja mpaka hapa kutaka kujua ukweli ambao watu walikuwa wanasema. Nilimpeleka kwa nyumba, nilimpeleka shule, nilimpeleka kanisani, nilimpeleka kila mahali. Akaniuliza tu, basi kwa nini unapitia mambo haya na hauna makosa? Nikamwambia jambo hilo ndio linanishinda kuelewa. Akaniambia basi ni makosa kwa yale ambao unapitia. Mtu hufa mwili, lakini roho haifi. Roho huwa inasikia na roho huwa iko salama. Your Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, even though you are gone, but it is not easy for New Life to forget your true love. When we were in deep pain, you visited us. Even though you are gone, but we won't forget your true love.
Pastor Ezekiel Odera wa New Life Church Mavueni, Kilifi County aelezea jinsi hayati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alivyomsaidia wakati alipokuwa amekumbwa na majanga ya kitaifa. Amesema kwamba kando na mchungaji wa Mungu Pastor Pius Muiru, wachungaji wanaohusiana na yeye na viongozi wengine kuweza kumtembelea, viongozi wa kimataifa ni Raila Amolo Odinga peke yake aliyefunga safari moja kwa moja hadi kwake Kilifi Mavueni ili kubaini ni mbona anahangaishwa ama ni kipi kinajiri katika matukio yake. Mchungaji Pastor Ezekiel Odera amesema kwamba aliweza kumtembeza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika kila kona ya kila sehemu pale Mavueni County. Aliweza kutembelea shule, mahoteli, kanisa, nyumba yake na kila mahali na kumwambia kwamba kama upo hivi then mbona unasumbuliwa. Mchungaji Ezekiel Odero amesema ya kwamba hata yeye pia alipigwa na butwaa kwa sababu hakuwa anaelewa ni mbona anahangaishwa hivyo. Amesema kwamba japokuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuiaga dunia na kuenda kwake Mwenyezi Mungu, kanisa la New Life Church limeweza kumpoteza mtu wa maana sana ambaye alikuwa hasaidii kanisa pekee, bali alikuwa ni mtu wa kitaifa na pia ameweza kusaidia katika masuala mengi ya kitaifa. Amesema ya kwamba baada ya Raila Amolo Odinga kumtembelea kwake alipotoka jela, si hapo tu, aliendelea kuwajulia hali na kutaka kujua kwamba kanisa linaendelea kivipi, yale maneno yanaendelea kivipi, na vile vile kumwambia kwamba ajitie moyo kwa sababu ni mapito tu. Mchungaji Ezekiel Odera amesema kwamba japokuwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuaga dunia, alimsaidia pakubwa, amesaidia Wakenya pakubwa na amesaidia kanisa pakubwa. Yeye alikuwa mtu wa kujitolea na kusaidia watu pasi na kuangalia makabila, kuangalia vyeo, wala hakuwa na vigezo vyovyote vya kusaidia kila mtu, kwa sababu yeye kila mtu kwake alikuwa sawa. Japokuwa alikuwa kiongozi wa kimataifa, lakini hakuwa na ubinafsi, ubaguzi wala tofauti yoyote na binadamu wa aina yoyote. Hebu tumsikize mchungaji wa Mungu Pastor Ezekiel Odera anapoelezea jinsi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kumsaidia pakubwa na pia kusimama na taifa pamoja na makanisa.
Wakati ambapo mimi nilitoka jela, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisafiri kutoka Nairobi mpaka Mavueni na akaja New Life. Hakukuwa na kiongozi yeyote ambaye alitamani kuja kujua ukweli na kutathmini kilichofanyika na yale yaliyoko hapo. Hakuna mtu tofauti na babangu wa kiroho Bishop Pius Muiru na wachungaji wake ambao ni ndugu zangu. Lakini Mheshimiwa Raila alichukua baadhi ya viongozi akaja mpaka hapa kutaka kujua ukweli ambao watu walikuwa wanasema. Nilimpeleka kwa nyumba, nilimpeleka shule, nilimpeleka kanisani, nilimpeleka kila mahali. Akaniuliza tu, basi kwa nini unapitia mambo haya na hauna makosa? Nikamwambia jambo hilo ndio linanishinda kuelewa. Akaniambia basi ni makosa kwa yale ambao unapitia. Kwa watu wote alichukua nafasi kwa nauli yake, gharama yake, kuja kujua ukweli kwa nini kanisa linapitia mapito hayo. Kwa hivyo sisi kama kanisa la New Life tunasikia uchungu vile vile, kwa sababu wakati hatukuwa na marafiki, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa rafiki wa kweli na akaja akachunguza na kujua ukweli. Hakuna mtu alitamani kuja. Hiyo ndio maana nasema sisi kama kanisa tumepoteza rafiki, na sio hapo peke yake. Baada ya kututembelea alitamani kujua vile tunavyoendelea na kujua ukweli. Ndio maana kifo chake kimeumiza moyo wangu kwa kiwango kikubwa sana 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 sana. Na taifa la Kenya, ombi langu kama mchungaji na mtumishi wa Mungu, Mungu azidi kutuunganisha pamoja na kutupatanisha, tuzidi kuwa kitu kimoja wakati huu na hata baadaye. Mtu hufa mwili, lakini roho haifi. Roho huwa inasikia na roho huwa iko salama. Your Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, even though you are gone, but it is not easy for New Life to forget your true love. When we were in deep pain, you visited us. Even though you are gone, but we won't forget your true love. Thank you so much. May your soul rest in eternal peace. Ninatamani kabla sijazungumza nanyi nitoe pole na rambirambi zangu binafsi na kwa niaba ya kanisa la New Life kwa kiongozi wa Kenya ambaye amefariki, His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Mtu anaweza kuuliza, Pastor, you are a religious leader, why do you do that? Lakini natamani nikujulishe, hii ni rambirambi yangu kwa familia yake na taifa la Kenya. Taifa la Kenya limepoteza kiongozi kwa nchi yetu, lakini New Life pia imepoteza rafiki ambao watu hawakujua. Na ninasema pole kwa familia yake na pole kwa taifa la Kenya, na sote tumepoteza kwa kiwango kikubwa. Nasema sote tumepoteza kwa kiwango kikubwa kwa sababu wakati fulani Kila mara Kenya ikienda kuingia katika hali ambayo haieleweki, sana sana kwa usalama wakati wa uchaguzi, mara nyingi Mheshimiwa Raila amefanya uamuzi wa kujinyima nafasi yake na saa zingine haki zake na kuhakikisha kwamba tuko pamoja na umwagikaji wa damu umeisha na watu wametulia na watu wameketi pamoja kama taifa. Mtu ambaye anaweza akajali maslahi ya nchi yake kuliko yeye mwenyewe. Kwa hivyo tunasema pole sana. Sisi kama kanisa tunaomboleza pamoja na nchi yetu kwa siku hizo zote 7 ambazo rais ametangaza. Lakini kwa upande mwingine, kanisa la New Life limempoteza kiongozi ambaye wakati fulani tulipokuwa katika matatizo ambao hatukuhusika, wakati ambapo tulitajwa kwa kosa ambalo hatukuhusika hata kidogo, wakati ambapo nilishikwa nikipelekwa jela, wakati ambapo mimi nilitoka jela, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alisafiri kutoka Nairobi mpaka Mavueni na akaja New Life. Hakukuwa na kiongozi yeyote ambaye alitamani kuja kujua ukweli na kutathmini kilichofanyika na yale yaliyoko hapo. Hakuna mtu tofauti na babangu wa kiroho Bishop Pius Muiru na wachungaji wake ambao ni ndugu zangu. Lakini Mheshimiwa Raila alichukua baadhi ya viongozi akaja mpaka hapa kutaka kujua ukweli ambao watu walikuwa wanasema. Nilimpeleka kwa nyumba, nilimpeleka shule, nilimpeleka kanisani, nilimpeleka kila mahali. Akaniuliza tu, basi kwa nini unapitia mambo haya na hauna makosa? Nikamwambia jambo hilo ndio linanishinda kuelewa. Akaniambia basi ni makosa kwa yale ambao unapitia. Kwa watu wote alichukua nafasi kwa nauli yake, gharama yake, kuja kujua ukweli kwa nini kanisa linapitia mapito hayo. Kwa hivyo sisi kama kanisa la New Life tunasikia uchungu vile vile, kwa sababu wakati hatukuwa na marafiki, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa rafiki wa kweli na akaja akachunguza na kujua ukweli. Hakuna mtu alitamani kuja. Hiyo ndio maana nasema sisi kama kanisa tumepoteza rafiki, na sio hapo peke yake. Baada ya kututembelea alitamani kujua vile tunavyoendelea na kujua ukweli. Ndio maana kifo chake kimeumiza moyo wangu kwa kiwango kikubwa sana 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 sana. Na taifa la Kenya, ombi langu kama mchungaji na mtumishi wa Mungu, Mungu azidi kutuunganisha pamoja na kutupatanisha, tuzidi kuwa kitu kimoja wakati huu na hata baadaye. Mtu hufa mwili, lakini roho haifi. Roho huwa inasikia na roho huwa iko salama. Your Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga, even though you are gone, but it is not easy for New Life to forget your true love. When we were in deep pain, you visited us. Even though you are gone, But we won't forget your true love. Thank you so much. May your soul rest in eternal peace.
Asante mtazamaji wa The Great TV 254 kwa kutazama makala yetu ya siku ya leo. Tunakuomba kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment katika chaneli yetu ili tunapoweka kitu kipya unapata ujumbe mara that that. Asante kwa siku ya leo, tupatane katika makala yajayo. Bye for now.